Nini unauliza mtoto wangu?
Nashukuru nini?
Nini unauliza?
What? Mnataka kuniua ukweli?
Mnafanyia mam nini?
Oi, bwanangu nilimuua ndio nipate mali yake.
Hey.
Oi, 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 oi. Daktari aliniambia
Sima, usijaribu kunishika.
You know this.
Oh.
Usijaribu kunishika.
Oi, hata si mara ya moja tumelala na yeye.
Mama, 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 unaongea sana.
Oh, oh, oi, oi.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
James, seriously, James, seriously.
Usinishike bro, usinishike.
Mimi mnaniambia maisha yangu iko at my mercy.
Usinishike. You are at my mercy.
Maisha yangu iko at my mercy.
Zoea, zoea, zoea.
At your mercy. Maisha yangu.
What will you do? Utafanya nini? What will you do?
Maisha yangu. What do you mean? What do you mean?
Bro, don't usinisukume tena, I swear.
Unaniambia nini? Unaniambia nini mimi?
Usinisukume tena.
Unaniambia nini mimi?
James na Simba, mwache vita.
Mimi sikuogopi. Mimi sikuogopi.
Unaniambia nini?
Sawa?
Angie, have you heard?
I can finish it all now.
Nimesikia, lakini wacheni vita tafadhali.
Mumesikia? Mumesikia seriously?
I can finish it all now.
Tuache vita gani? Tuache vita gani? Tuache vita gani?
No, Angie, toka hapo utaumia. I can finish it all now if you want.
Tuache vita gani? No, tuache vita gani? Tuache vita.
If you want, I can finish it all now.
Unaniambia nini?
Unadhani mimi nakuogopa?
Do it. Do it.
Unadhani mimi nakuogopa?
Do it.
I can finish it all now.
Do it.
I swear.
Do it. Do it.
Don't dare me.
James, do it.
Don't dare me.
Do it. That's why I'm here.
I don't fear you.
That's why I'm here.
I don't fear you.
Do it.
You think I fear you?
Do it. Do it.
You think I fear you?
Do it. Do it. James, do it.
I can end it all now.
End it.
All this time you're alive, you're alive because of me.
Unaniambia nini?
You're not even appreciative.
Bro.
Huwezi hata shukuru hata siku
Bro.
Ni nini
moja.
Nashukuru
inaendelea?
Huwezi hata shukuru,
nini? Nashukuru nini?
Ni nini
huwezi hata shukuru siku
Nashukuru nini?
inaendelea?
moja.
Nashukuru nini?
Ni nini
Huwezi hata
Nashukuru nini?
unauliza mtoto wangu? Ni nini unauliza?
What? Mnataka kuniua ukweli?
Mnafanyia mam nini? Ngoja.
James, you guys want to kill me.
Mnafanyia mam nini?
James, you guys want to kill me.
Ngoja.
You guys want to kill me seriously. You are serious, want to kill me. You guys are serious, want to kill me.
Please ngoja.
Yani even your own mother wants to kill you.
Mmefanyia mamangu nini?
Wanataka kuniua.
Mmefanyia mamangu, mama uko sawa?
This family is cursed.
Ngoja, mama you okay? Uko sawa?
This family is cursed.
Daktari, umefanya mamangu nini?
Sasa ulikuwa unataka angoje auwe ndugu yako.
Si hata ungemuua.
James, you want seriously want to you guys want to kill me.
Don't, don't even try me. Don't even try me.
What have I done for you? Mom, mnataka kuniua.
Mama hata angekudunga, wachana na mamangu.
Mom, mnataka kuniua, mom.
Achana na mamangu. Mama hata angekudunga ukufe.
Mom, mnataka kuniua, mom.
Hata angekudunga ukufe.
Seriously. Mom, nimefanya nini?
Achana na mamangu. Mama you okay?
Hii ni familia gani?
Mama uko sawa?
Mungu wangu, nimeingia wapi mimi?
Daktari, umefanya daktari yuko wapi? Umefanya mamangu nini?
Sasa ulikuwa unataka daktari aache adunge mwenzako.
Si angedungwa tu. Mama hata ungemdunga tu.
Hauna hata utu.
Utu gani?
Yaani unataka adunge ndugu yako?
Kila kitu inaisha leo.
So mnataka kumuua?
Kila kitu itaisha leo.
Na hamtamuua nikiona.
Amekuwa
Hamtamuua nikiona.
Hizi nini mnafanya mamangu?
Seriously.
Mnafanya mamangu hivi mbona?
Hata hiyo kisu yenye amelalia imdunge.
Angie B, Angie B, mumejionea seriously.
Mnafanya mamangu hivi mbona?
Hata hiyo kisu yake imdunge yeye mwenyewe. Mchimba shimo ingia kwa hiyo shimo yeye mwenyewe. Hata hiyo kisu ingemdunga yeye tu.
Idunge nani?
Si huyo mama yako. Huyo mchawi.
Na nyinyi wote hakuna mtu atatoka hapa akiwa safe.
Tutatoka. Kwani utadu?
Hakuna mtu atatoka hapa akiwa safe.
Tutatoka.
Hizi nini mnafanyia mamangu?
So you're giving us threats.
Because of mama yake mwenye analala na yeye.
Msitishwe na threats zake. Zisiwatishe.
Hizo ni empty threats.
Hizo ni empty threats. Msiweze kukuwa na wasiwasi na hilo.
Thank you. Hakuna kenye anaweza fanya.
Hakuna kitu yoyote yenye atawafanyia. Hata yeye mwenyewe ananifahamu. Ama umenisahau Jemo?
Sasa ni nini unafanyia daktari? Unafanyia mamangu daktari?
Singemruhusu aweze kudunga brother kisu.
Na huyo mtu si adungwe tu kisu.
Na hakuna mtu yoyote atadungwa kisu juu hii kisu kuna venye imefanyika katika madhabahu mbaya na ni lazima inaitisha damu na hakuna mtu yoyote ataweza kuitoa mahali hapo.
Tetemeka kabisa. Hatetemeka kabisa.
Itakaa hapo mpaka mimi mwenyewe ndio nitaitoa hapo. Hakuna mtu ataiguza na hakuna damu yoyote yenye itamwagwa.
Daktari, sutoe mamangu, sutoe mamangu, acha kujifanya hivi.
Hakuna damu yoyote yenye inamwagwa na hii kisu.
Mfanye mamangu daktari tafadhali, mimi sitaki maneno na wewe. Sutoe mamangu.
Simtoi na unifunzi kazi yangu.
Sasa chomeka kabisa katika jina la Yesu.
Na sasa mamangu anachomeka.
Na atachomeka zaidi na zaidi.
Chomeka. We shetani, chomeka.
Angie, si uniongelesha watu, angalia mamangu venye anajifanya.
Ah, chomeka katika jina la Yesu.
Mimi sina.
Wewe toka, wewe toka.
Ulikuwa
Ah, achana na mimi. Chomeka.
nakumbuka vizuri sana ulikuwa unaita miungu zako.
Achomeke. Kwa nataka kuua ndugu yako na wewe pia una hata hiyo huruma.
Mbona saa hizi hizo miungu hazikusaidii? Hizo miungu zenye ulikuwa unaziita sizikusaidie.
What have I ever done for you guys? Mimi nimewafanyia nini seriously?
Aite hizo miungu sasa.
James, nimewafanyia nini? What have I?
Pole Simba, usilie. Pole. Pole, daktari ako hapa atakusaidia.
Mimi nimewafanyia nini nyinyi? Nyinyi nimewafanyia nini?
Pole. Simba pole.
Angie, mimi nimefanya nini? Seriously, look, look. My mom wants to kill me because of what?
Pole. Daktari atakusaidia.
Daktari.
Because of what?
Daktari. Nisaidie tafadhali. Saidia mamangu.
Hakuna kusaidiwa.
Si wewe utaniambia nimsaidie, nimemweka hapo na sababu, na utanifunza kazi yangu.
Mwache ateseke.
Sikufunzi kazi daktari, lakini ona venye mamangu anajifanya.
Nimesema nimemweka hapo na sababu.
Sikufunzi kazi. Huyu tu ndio mtu ananielewanga kwa hii dunia. Hakuna mtu
Alikuwa na miungu. Waite.
Ndiye mtu mwenye anakuelewa ama ndiye mtu mwenye mnahusiana na yeye katika mambo ya ushetani?
Si ni mama yangu, ni mama yangu.
Ni hizo mambo za ushirikina.
Na utaniongelesha hivyo na pia wewe utajipata mahali kama hapo. Sitakubembeleza katika hii ati ni kazi yangu by the way.
Aki saidieni mamangu.
The worst.
Saidieni mamangu tafadhali.
Hakuna kumsaidia.
Daktari, mimi sitaki maneno.
Hadi atuambie kwa nini anafanya vitu kama hizi.
Wewe kwani ni wewe naongelesha? Si ni daktari naongelesha, wewe unaongea sana wewe mama.
Na ni mimi ndo nimefanya huyo daktari amekuja hapa. Ni hivyo bado.
Na kuamrisha uweze kuketi katika jina la Yesu.
Pole mama.
Hey, pole mama.
Pole.
Pole, huyo shetani unamwambia pole.
Chenye ningependa tu kukuelezea mama, wakati wako umefika mwisho. Mambo ya ushetani yamefika mwisho, sasa hivi hauna nafasi tena. Na kama unataka usaidizi wangu, jambo la kwanza niweze kuniambia mambo yenye mlikuwa mfanye leo, juu kuna mambo ready yameshafanywa na mganga wako kabla hamjaingia katika hili nyumba. Na kuna vitu zenye aliweka katika hii nyumba na alikuambia mahali ziko. Kama unataka usalama na mimi, naomba tu uende ulete hizo vitu mahali hapa na unielezee zilikuwa za kazi gani, ndiposa niweze kujua jinsi nitakufanyia.
Sileti, sileti.
Ha?
Sileti.
Na utazileta na hautazileta kwa usalama.
Sileti.
Jesus Christ.
Hey. Sileti.
Yaani ni mjeuri bado.
Chomeka katika jina la Yesu. Kuja tu na hiyo towel.
No? Wonders shall never end.
Iwekelee mahali hapa. Fungua.
Hey. We? Sasa hizi ndio za kazi gani sasa?
Hey.
Nitawaelezea juu hamna macho ya kuona yenye ninayoona.
James. Ma.
Hii ilikuwa ni kama ishara ya James, hii ilikuwa ni kama ishara ya mamake, na ilikuwa wamefunikiwa katika hili, ndiposa wakishafanya tendo lile la ngono, James asiwahi lala na mwanamke mwingine tu.
Jesus.
Hii ilikuwa ni ya kumfunika ikuwe anaona tu ni mama yake ndiye anafaa kufanya na yeye hayo mambo.
Jesus.
What? Mom, seriously.
This is worse.
What is this?
What? Mother, with all the respect I've given you, ufanye kitu kama hiyo.
Mom, seriously, seriously, seriously.
Mamangu hakukuitisha respect yoyote. Becky, my mom didn't ask for your respect. Respect yako wewe jipe kwanza, wewe mwanamke mahanyaji. Mamangu hajakuitisha respect yoyote.
Where, achana Becky, you were sleeping with your mother.
Ningeomba uweze kukaa mahali hapa.
Usiniambie niachane na Becky, that's my wife, nitamuongelesha venye nataka.
So now I'm your wife, leaving me to go with sleep with your mother. Now you can say that I'm your wife.
How can you, how can you even have the audacity of sleeping with you?
Umeniacha umeenda kulala na mamako. Your own mother. What kind of a man are you?
Mom, nini nilikufanyia? Mom, you even want to kill me.
Huyu mwanamke ni shetani.
Mom, unataka kuniua serious. Mimi unataka kuniua kwa sababu ya James.
Hadi anakuja na kisu anataka kukudunga.
Kwa sababu ya James.
Mganga wako pia alikuwa amekuagiza usiweze kuingia katika chumba cha kulala na hizi hearings. Alikueleza uweze kuziacha mahali hapo. Ukweli ama si ukweli?
Ona venye wanashikana.
Kweli.
Mother and son.
Simniache nikae na mamangu venye nataka.
Mother and son, history of love.
Au mama Becky. Don't you have a mother?
I can't even stoop too low to sleep with my own father.
Kama tu nataka niweze kukusaidia na kama hutaki adhabu yangu, Becky, sitaongea mkiongea, ama mimi ninyamaze nyinyi muongee.
Hapana daktari, nimenyamaza.
Kama hutaki adhabu kali kutoka kwangu, naomba tu uweze kunielezea uliingia katika mambo ya ushetani wakati gani? Unielezee ni nini yenye ilisababisha kifo cha babaki na Jemo. Unielezee mambo yote yenye umefanyia Becky na mambo yote yenye umeshafanya in the name of ushetani. Na ukijaribu kunidanganya ujue already mimi ninakuona katika kioo changu.
Sisemi. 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 Sisemi.
Na utasema katika jina la Yesu.
Daktari, si wache aongee basi daktari.
Kuchomeka woye.
Daktari ataongea, si wache aongee.
Kuchomeka woye.
Ataongea akiwa hapo chini.
Kuchomeka woye.
Na atachomeka hivyo mpaka wakati mwenye atamaliza kusema hayo maneno, ndiposa asiweze kunidanganya.
Ataongea, lakini sasa mbona achomeke?
Ataongelelea hapo na hautanifunza kazi yangu. Ama pia wewe nikuongezee hapo.
Nachomeka, nachomeka.
Hii ndugu inafaa pewe adhabu.
Nachomeka.
Daktari, mpige pia huyo adhabu.
Sema yote ndiposa nikutoe katika hiyo hali.
Nitasema.
Na utaisemea hapo na utachomeka mpaka dakika ya mwisho. Ndiposa uweze kusema yote.
Oi, bwanangu nilimuua ndio nipate mali yake. Oi, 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 oi. Daktari aliniambia
You know this.
Usijaribu kunishika.
You know about this?
Usijaribu ama utakuwa next in line. Usijaribu.
What are you telling me?
Utakuwa next in line. Don't try.
This is not the high time.
Nyamazeni kwanza.
Sasa hivi si wakati wenu wa kujifanya hapa ati kuulizana nini ama nini, ila tu muweze kutega masikio yenu ndiposa mjue vile familia yenu imekuwa ikiteseka. Hayo, huo ushetani ulianza lini?
Kijana wangu mkubwa nilichukua nyota yake nikapea James. Oi, ile bibi yake asiwaizaa na akizaa watoto wake wakufe wote. Oi, James ni mtoto wangu na nampenda. Oi, hata si mara ya moja tumelala na yeye.
Mama, unaongea sana.
Oi, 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 oi.
Mama, unaongea sana.
Nitasema yote. Nitasema yote. Oi, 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 oi.
Sema yote.
Oi, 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 oi. Hata huyu kijana wangu mkubwa alishikana na bibi ya James na wakazaa.
Kumbe alikuwa anajua.
Hayo yote ulikuwa unajua na mimi nilijua najua, na ndio maana nilitaka kuweka ukweli wazi na nikawaambia kwamba nitafanya mambo yangu tuweze kukutana na yeye ndiposa aweze kuambia ule ukweli.
Nilikuwa nimebakisha wengine kama 10 niwamalize. Oi, ndio nipewe cheo.
Jesus Christ.
So alikuwa amebakisha kuua watu 10 ndiye apewe cheo.
Jesus Christ.
Jesus Christ. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord
come down.
May the power of the Lord from heavens come down. May the power of the Lord come down.
Bado haujakamilisha. Ningependa tu uweze kunielezea ulikuwa umefanyia Becky nini? Becky mashida yote yenye amekuwa akipitia, wewe mwenyewe unajua hayo mambo. Nielezee kwa nini ulimfanyia mambo kama hayo, na wewe ni mama mzazi.
Mimi sikuwa nampenda. Sikuwa nampenda mimi.
Sasa baba huku
Ndio maana umemfunga akili yake.
Nilikuwa kijana wangu apate bibi mzuri. Huyu anakaa kumkalia. Huyu anakaa kumkalia.
Niko nataka mke mzuri. Oi. Oi.
Na pia wewe umeweza kufanya mambo na damu ndiposa akakuwa Beki amebeba mimba yenye si mimba ya kawaida, na hilo lote unafahamu. Na wewe mwenyewe unajua kwamba Beki akishakuja kujifungua hiyo mimba atakufa, na hilo lote unajua.
Ni kweli daktari. Ni ukweli, hata tuko huko ndani wakati huko amesema hivyo exactly. Eti Beki akienda kujifungua atakufa.
Nilikuwa nataka akufe.
What?
Usishtuke sana Beki. Kumbuka niko hapa. Najua ni uchungu na hata hiyo kisu huwezi itoa mahali hapo. Kuna kitu moja yenye nimeshawaambia.
Usijaribu kuguza mamangu. Mnitokee na
Hiyo kisu mahali hapo haitoki.
Achana na
Ah ah.
Achana na Beki.
kufa leo. Si alikuwa anataka kuniua.
Achana Beki.
Utakufa kama unataka kukufa utakufa.
Mama lazima
Kama utakufa utakufa.
Beki hatakufa.
achana mimi.
Achana na Beki.
Achana mimi.
Sana dada yangu.
Bwana, achana.
Don't.
Beki tafadhali tulia. Tafadhali mwachane Beki tafadhali.
Beki, kitu moja yenye ningependa kukwambia, hii si saa ya kupigana
Hakuna mtu ataguza mama.
na hata haufai kulia, unafaa kucheka kwa sababu ukweli umeshajiweka wazi. Na unafaa kufurahia juu hayo mambo already nimeshakukatanisha nayo.
Daktari, huyu mama amefanya nimepitia magumu sana. Watu wanadhani mimi na hanya, kumbe sio kupenda kwangu, ni huyu mama na huyu mtoto wake mwenye anajiita bwanangu.
Ndio maana nimekuambia saa hii haina haja ulie. Furahia juu hayo mambo already nimeshayajua na nikayasimamisha. Najua ni machungu sana.
Hey.
Jesus, kumbe mlikuwa mnataka tu kuniua jamani. Nimewafanyia nini mimi? Oh my God. What have I done to deserve this? Nilikuwa na
Bado kazi yangu kwako sijakamilisha. Nataka tuweze kuniambia ulijiingiza katika haya mambo lini?
Niko na kama miaka 20.
20 years ago you started.
Si uongo, ni ukweli.
Alianza 20 years ago daktari.
Alianza 20 years ago hawa wakiwa wadogo, na juu hata baba ya hawa alikufa wakiwa wadogo.
Hey.
Na wakati wenye aliingia katika hayo mambo ndio alitoa baba yao kama kafara.
Kweli? Kweli.
What?
Hui.
Hey, Jesus.
Kazi yenye nimefanya mahali hapa si kazi mchezo.
Hey, Jesus.
Inahitaji kufast na kuomba ndiposa Mungu aweze kunifahamisha hayo mambo yote. Na lazima niweze kufast niombe zaidi ndiposa Mungu anitie nguvu ya kukamilisha hii kazi. Kazi ya Beki haijakuwa hivyo mchezo. Imekuwa inahitaji nguvu sana.
James, niliwafanyia nini? Daktari amesema mama amefungua roho, amesema unachukua nyota yangu. Now you are so bold ukiniambia niache kublame my failure because I'm lazy. Na sasa I'm even working 4 jobs.
Wewe hata unaulizia nyota, hata hauoni tatizo la kuwa ati huwezi zalisha bibi yako. Unaulizia tu nyota. Huoni hilo huo uzito wa kukua huwezi zalisha bibi yako.
Daktari, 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 iko hivi.
Yes.
Na hayo mambo yote mamako mzazi aliyajua.
Na akayafanya.
Daktari, uchungu wenye iko, James amekuwa akinisaidia, akinikemea venye anataka, akisema it is because of him. Na saizi hadi hapa napiga kifua anasema uhai wangu ni kwa sababu yeye amechagua mimi nibaki uhai. Yani I'm not living because yani I'm all at their mercy. Na anaibrag akipiga kifua. Ananisaidia kidogo hiyo ananisaidia na bado anapiga kifua. Ati maisha yangu iko kwa mkono yake, akitaka ninaweza kufa leo. Right now my mom wants to kill me. Hii kisu ingekuwa ndani yangu saa hizi.
Daktari. Mam ndio hapa anaketi chini anasema that yeye alichukua nyota yangu. So mimi hata nikipitia venye ninapitia, it's because of you guys.
Kuna kitu moja yenye naweza penda kukufahamisha. Hiyo huo usaidizi kidogo wenye ulikuwa unaona Jemo akikusaidia, si ati alikusaidia ati anakupenda. Alikusaidia ndiposa siku ile miungu zao zitaitisha kafara ikuwe wanaweza kupeana kama dhabihu kwa kafara, kama kafara katika ushetani, juu already unakulanga pesa yenye inaletangwa na hizo njia. Usiwahi fikiria ati alikuwa anakusaidia ati juu wewe ni brother yake. Ulikuwa unasaidiwa, ilikuwa ni kama mtego. Siku yenye watahitaji damu nyingine ni wewe ndio ulikuwa upeanwe, juu already unakulanga pesa yenye inaletangwa na huo ushetani.
And James, you can say to my face that after dad it was supposed to be me.
On my side I lack words to say. Kama mimi nilikuwa next kukufa, nizae mtoto, mtoto apeanwe kama kafara, mimi nikufe.
Daktari, wacha nichukue tu kisu. Wacha tu nichukue kisu.
Usiniite daktari. Hiyo kisu hakuna mwenye anaweza itoa mahali hapo. Juu kuna kitu moja yenye nimewaambia na nitarudia. Hii kisu kuna venye inahitaji damu. Ilifanyiwa maagano, inaitisha damu, na ndio maana unaona hata kila mtu akijaribu kuiguza haiguzi.
Maana nimeenda kuichukua
ukaanguka na hautaichukua.
Huyu mamako mwenye alikuwa anataka kuniua.
Alikuwa anataka kuua mamangu.
Si alikuwa anataka mimi nikufe.
Mimi uue mamangu.
She is better off dead.
Lakini chenye tu nawahakikishia hakuna damu yeyote itakayomwagika mahali hapa.
Amen.
Hakuna.
Wacha tuone nani atakufa.
Ni wewe na mama yako mtakufa. Watu wa shetani huwa waendi mahali. Nyinyi mnakufa.
Sasa wewe ni wa Mungu, wewe ni wa Mungu, wewe na huyo jamaa
Mimi ni wa Mungu kwa sababu mama yako ndiye ameshinda akinifunga. Mimi ni wa Mwenyezi Mungu. Si ningekuwa si mimi mtu wa Mungu, singeleta huyu mtumishi wa Mungu hapa.
Mahali Mungu anahanya.
Ni mama yako alifanya nikafanya hizo vitu zote.
Wewe mahanyaji.
Mama yako ndiye amenifunga, amefanya nikafanya
Wewe mwenyewe unalala na ndio with your mom. How even how?
Alafu baada anani blame hapa. Mwenda wazimu tu.
Yani I'm so yani I can't even, hata hizo maneno hazitoki. I'm imagining this is my mother and my brother. The thought of it.
Maji alitoka.
Then wanasema it is hapa mara moja.
Nyota yangu kidogo ndo mnafuatia. And you go boldly ukiniambia you are here because of my mercy. I'm at your mercy. We will see before you and God nani ndio atakuwa.
Sasa wewe pia sasa ushakuwa pastor.
Itabidi.
Mimi haja yangu
If kama itafanya maisha yangu iendelee, itabidi.
Wewe. Sasa wewe umekuwa pastor.
James, itabidi nikue.
Wewe mwenye unalala na bibi yangu umekuwa pastor.
Ni sawa. Mungu anaanga aekangi record za uovu. I will ask for forgiveness. Itabidi niokoke. Kama ni kuokoka itabidi niokoke.
Simba.
My life has to continue.
Simba.
Lazima nitoke kwa hizo shackles zenye mumeniweka.
Simba, Simba, everything that has happened between me and you is all their fault. It wasn't our fault.
Ni tamaa yenu.
Ni mama yao.
Tamaa yetu, what do you mean
Hiyo ni tamaa yenu.
Ni mama
tamaa yetu?
Si mlikuwa mnatamaniana?
What do you mean tamaa yetu?
Si mlikuwa mnatamaniana?
Hatujai fikiria kitu kama hiyo.
Mamangu anaingilia wapi tamaa zenu?
Hatujai fikiria kitu kama hiyo hata all the time we've been
Mamako amekuwa akikutamani.
So, hizo pesa zenye ulikuwa unatumia
Mnalalaga na mama yake. James, you sleep with your mother.
All of this.
Hizo pesa ulikuwa mkitumia pia ni mama yangu.
Excuse you, all the things which have been happening, it's all because of you two.
You people disgust me. You people disgust me.
Look who is talking about disgusting.
Disgust us more.
I wish mama angemaliza hizi vitu kitambo.
Look who is talking about
I wish
I wish mama ungemalizana nao tu kitambo.
disgusting. Look who is talking about this being disgusted. Look who is talking about sleeping with your mother, not once, not twice.
I wish mama angemalizana nao tu kitambo.
Are you even normal?
Mama watu ungemalizana nao kitambo, sasa haona mahali tumefika.
Shock on you, brother, because Mungu alikuwa.
God is there.
Mungu alikuwa. Shock on you.
We can't die like that.
Shock on you.
God is there.
Shock on you.
And God is watching over everything.
Shock on you. Nilikuwa ninashangaa.
Na venye tu bado uko na ujeuri, bado Mungu atalipa.
Naomba Mungu anisamehe.
Wewe hata hufai kuomba msamaha.
Nisamehe Mungu, nisamehe.
Mom. Mom.
Sikuwa najua.
Haufai hata kuomba msamaha.
Mam, kwani umegive up?
Chenye imenifanya nikulete mahali hapa, nilikuwa nataka uweze kusema hayo mambo, ukiri ukweli.
Oh God, forgive me. Forgive, oh Lord, for your mercies endures forever.
Leo tunajua inaendiwa forever.
Oh Lord, forgive me.
Destroying my life.
No,
Promoting your love.
My life too.
Your love, my ati nilikuwa napenda.
Naomba msamaha kwa watoto wangu.
Nilikuwa napenda.
Naomba msamaha.
Haina haja uombe msamaha hapa saa hizi juu unaona mambo yamekuharibikia, alafu ukitoka hapa uende urudi katika hali.
Mpaka anaita Mungu.
Hypocrite.
Hati
Sitarudi, sitarudi.
Hypocrite.
anaita jina ya Mungu.
This is hypocrisy. Hakuna kitu yenye anasema, huyu anasema vitu gani?
Nimeelewa, sitarudi. Oh God.
Hadi anaita jina ya Mungu. Ati oh God.
Mungu nisamehe.
Kama daktari angekuwa hapa singedunga.
Mtoto wangu nisamehe.
Mam, wachana na hao watu, wachana na hao watu.
Nisamehe. Wacha tu niombe msamaha.
Wacha kuomba mtu msamaha, mam. Wacha kuomba mtu msamaha. Kaa hapa, wachana na hao watu. Usiombe mtu msamaha. Kaa hapa, wachana na hao watu.
Hey.
I don't even want to see your face. You disgust me.
Usiombe mtu msamaha. Kila mtu ajipange.
Usiishi maisha yenye Jemo anakuelekeza. Ishi maisha yenye unaamua na roho yako.
Oi. Nimeamua.
Na kama unahitaji msamaha, omba msamaha. Usifanye ati Jemo anasema nisiombe nisiombe.
Mimi nimeomba msamaha kwa Mungu, si kwa Jemo. Nimeomba Mungu anisamehe. Na watoto wangu mnisamehe.
Before tuombe msamaha, tunataka utoe maagano yeyote uliweka na sisi. Everything you've done, first of all, break everything you've tied me for. Break everything. Umefunga nayo kijana wako.
So mnateteana.
Kwanza ndo uombe msamaha.
So sasa mnateteana.
What do you mean kuteteana?
No, mnateteana.
What do you mean kuteteana? I've passed through all this, I've passed through, and then you're telling me ati enye mmeniletea na mama wako, unaniambia nini?
That's your own problem. Hiyo ni shida yako. Hiyo ni shida yako. Hiyo ni shida yako.
You and mom ndo mmeniletea hii maisha, mnaniambia ati ni shida yangu, shida yangu kitu gani?
Wewe chukua Becky muende muishi maisha yenu. Mniache mimi na mamangu. Tuko sawa by the way, hatuwahitaji. Mama, wewe unawahitaji.
After all I've been doing for you, Mama, you've decided to ruin my life.
Watoto wangu. Mimi nimeomba msamaha na nimekufungua.
Mom, mimi nilikufanyia nini?
Utazaa watoto wengi na unizae.
Bado haujatoa hizo vitu.
Mom, mimi nilikufanyia nini?
You cast me inside there.
Angie B, this is my question and no one is answering me. Mimi mama nilikukosea wapi? Mama, naomba unieleze mimi kama mimi nilikukosea wapi? Nilishaifanya nini?
Hakuna mtoto wangu, hakuna.
You always pick James over me every time. Hata shule ulikuwa una prefer James. Ama mimi sikuwagi mtoto wako?
Mtoto wangu.
Ama kuna mahali alikutoa na hatujui.
Dada alikufanyia nini? If dada
Ni watoto wangu hawa.
Isikae ni kama mnagombanisha mama.
alikufanyia nini? Daktari,
We wanna know the truth.
Mama, listen.
daktari, daktari,
Mama, sikia.
Kama tu ningekuuliza tu
Si
daktari,
jambo moja.
lazima ujibu kila kitu unaulizwa. Acha unajiongelesha hapa.
daktari, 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 please. Can you tell James to shut up?
Kwani wewe siku hizi unafunzwa kazi yako?
Please.
Daktari,
I want to
Mimi siyuko
unaogopa hao watu?
know the truth.
na nyinyi by the way.
I
Unaogopa hao watu?
Naongea na mam na ningependa kukuuliza hivi.
want to know the truth. Angie B, Angie B, I want to know the truth. Nipewe chance.
Nyamaza na usikie kazi yangu, nifanye kazi yangu. Ningependa tu kukuuliza hivi. Huo msamaha wenye unaomba, unaomba kutoka kwa roho yako ama unaomba unaomba tu juu ni msamaha uweze kujitoa katika hii hali?
Inatoka ndani yangu. Na wataiona mambo ingine mbaya. Mimi nimeomba msamaha.
Natupima akili.
Kitu ya kwanza, wewe ni muongo. Nimeshaingia katika line yako na nakuona vizuri sana. Unajaribu kuomba msamaha ndiposa Becky aweze kukuchekesha mara ya mwisho ukamalizane na yeye sasa kabisa.
Hapana.
Na hii hautapata.
Hapana.
Si ati hapana. Hilo ndilo kitu yenye umepangia kufanya na already nimeshaona hivyo.
Mimi nimeomba msamaha.
Hautanipata mama.
Msamaha nimeomba.
Lakini jua tu usijaribu tena kufuatilia maisha ya Becky juu mahali penye itakuacha hautafurahia.
Sitawahi mtoto wangu. Sitawahi.
I cannot believe this woman.
Sitawahi tena.
Angie B, I'm sorry to say this. She's my mom.
Ndio nimewaambia, ndio nimewaambia
I cannot believe this. The number of times nimekuwa nikikuja hapa nikimletea shopping kidogo yenye nimeleta, akiniambia mtoto wangu nakubariki, na sasa yeye mwenyewe ndo anafungua mdomo akisema nilichukua nyota ya mtoto wangu nikapatia mtoto wangu mdogo. I can never believe she has something inside.
hakuna msamaha yenye anaomba.
Nimekiri ya kwamba nimewacha.
Anaomba msamaha tu ndiposa muweze kucheka na yeye.
Anatufurahisha.
Na akitoka hapa ndio ataenda
Anatufurahisha.
Sasa
kuongeza nguvu katika hayo mambo yake ya kiushetani aweze kuwamaliza.
daktari si sasa aje na daktari ameomba.
Especially anataka pia kumaliza Becky sana.
Na si mimi ninasema na mdomo yangu.
I cannot believe you.
Sitamaliza Becky.
I cannot.
Hakuna, hakuna.
Mama, I'm sorry to say, but siwezi kukuamini.
Nisamehe, nisameheni tu.
Kama hii ndo mdomo yenye ilikuwa inanibariki, the same same hiyo mdomo yenye ilikuwa inasema nimekubariki, na wewe ndo unatoka hapo ukisema ati
Ndiye nakukasi. Hajawahi kukupenda. Na mimi pia hajai nipenda.
Na sasa unataka upendewe nini?
Even I don't even need your love.
Mkitaka mapenzi mchukwane mpendane huko nje. Nimekwambia msipangie mamangu maisha.
Wewe ongea tu hivyo. Wewe ongea tu hivyo.
Atapenda mwenye anapenda, kama kupendi hiyo ni shida yako.
A witch. You are a witch. Ongea tu.
Oh, so now I'm a witch.
You are.
Now I'm a witch mimi.
Dealing with your
Wewe mwenye uko na evidence of witchcraft, wewe na ndugu yangu. Evidence of witchcraft.
Look who is talking about evidence.
Na si Mamako ameconfess mpaka ukisikia.
What is this? No, we are talking about evidence. Hizi ni nini hizi?
Alafu yeye pia mwenyewe anasema Wakati mamake anakiri ati wameshinda wakilala, anasema mama, sasa mbona unafanya hivi?
Hizi ni nini?
Mbona unaharibu? Mara sijui nini. Wewe sasa tuko ile aje?
This is what we call evidence. Unasema ati tuko na evidence ya witchcraft. This is you.
You and your mother. Mother and son.
I cannot believe this woman. I'm sorry to say, Angie B. Na because mimi nishapata kenye mimi nilikuwa nataka, naomba tu mnisaidie mimi niweze kutoka tu kwa hii nyumba niende.
Hakuna pahali penye unaenda.
Daktari, these so-called people at these are my family.
Wacha kunyoshea mama kidole. Wacha kunyoshea mama kidole.
Oh, what are you telling me?
Anatetea mamake.
What are you telling me?
Wacha kunyoshea mama kidole wewe.
Unaniambia nini wewe? Wewe unaniambia nini
This woman, huh?
Kidole wewe.
wewe? Which position do you have to talk to me?
I'm going to die with her if I have to.
This woman doesn't deserve to be called a mother.
I'm going to die with her if I have to. I swear.
Thank you.
I'm going to die with her if I have to.
Yes, and you will die.
Mimi usidhani ati sasa mnatisha mimi.
Because ile yenye mlikuwa mnafikiria mmeweza. Shock on you, brother.
Hatujamalizana na nyinyi.
Shock on you, brother.
This woman, huh?
Hatujamalizana.
Shock on you, brother.
Sio daktari ataenda tu, hatujamalizana.
Unafikiria ni hivyo? Daktari, have you heard? Si umejisikizia kwa mdomo yake?
Bado ni mjeuri.
Ah, watu hawana apology, hawana apology.
Mimi nimekiri ya ukweli.
Like mother like son.
Mi sitarudia tena.
Hizo zake ni vitisho baridi.
This is like mother like son. I cannot even trust even one of them.
Na haziwezi zuia ng'ombe kukunywa maji.
James, wachana na wao. Wachana na wao.
Mama asikutishie tishie.
Usijali na hizo vitisho zake.
Isikae nikawa nakutishia tishia pia wewe mama unaingiza mama.
Msifanye maisha yangu iishe saa hii.
Ishe.
Wewe
Msifanye nikufe.
Kufa.
unaambia mama yangu akufe.
Dare me. Try me. Try me. If you got the power.
Also mna protectiana, si ndio?
If you got the power, then try me.
Tumeprotectiana.
Oh no, mnataka kuprotectiana.
Tumeprotectiana. What do you mean?
You two adulterous people mna protectiana.
You wicked people, witchcraft, sorcerers, diviners and all those bullshit.
Mimi hata simhurumii juu mbona yeye kama yeye amefanya
What are you telling me?
Na wewe pia unachukua sides daktari pia wewe.
watu wengine wafe, mbona yeye asikufe? Kama yeye ameua, usiniongeleshe kwa hiyo sauti ya kali.
Wewe unachagua dhambi.
Amesema ameua wangapi, amebakisha wangapi?
So unasikia watu daktari.
Apandishwe cheo.
Kama yeye anaua,
Apandishwe cheo. Killed 10, amebakisha 10 people, apandishwe cheo. Shock on you if kama mko unafikiria mimi nitakufa kwa bili yenu.
mbona yeye
We won't die.
You are sorry. You are sorry. Naenda kujitawanyisha. Daktari.
Daktari, you are choosing.